Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Mtazamaji, kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda yule ambaye ni Mheshimiwa Babu Owino akawania kiti cha urais mwaka 2027 ama pia akawania ugavana katika kaunti ya Nairobi mwaka 2027. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Mtazamaji, andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hizi kwa kina. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kufuatilia kwa kina ni kwamba siku ya jana Mheshimiwa Babu Owino aliweza kuachilia taarifa ya kuweza kuwashangaza Wakenya, ambapo aliweka wazi kwamba sasa yeye mwaka 2027 ataweza kurejea kwa kishindo, ambapo sasa Babu Owino aliweza kuachilia posta moja hatari sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Facebook aliweza kuachilia posta yake ya kuweza kutangaza kwamba 2027 atakuwa kwenye kinyang'anyiro, na hatujui kama atakuwa anawania kiti cha ugavana ama atakuwa anawania kiti cha urais, ambapo sasa Babu Owino huenda akakosa kuweza kutumia chama cha ODM kuwania kiti cha ugavana ama vilevile kiti cha urais hapa nchini Kenya, na ambapo Wakenya wengi wamefunguka na kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Babu Owino, ambapo wanasema kwamba Babu Owino anafaa kuweza kushirikiana na Mheshimiwa Ndindi Nyoro ili waweze kumuondoa Rais William Ruto mamlakani. Lakini taarifa zimekuwa zikienea kwamba Babu Owino sasa analenga kuwa gavana wa Nairobi, ambapo sasa huenda mwaka 2027 tukaweza kushuhudia Mheshimiwa Babu Owino akiwania kiti cha urais, ambapo atakuwa anamenyana na Mheshimiwa yule ambaye ni Johnson Sakaja ambaye ni gavana wa Nairobi kwa sasa. Na ukweli wa mambo ni kwamba Babu Owino atakosa kutumia chama cha ODM wakati ambapo atakuwa anawania kiti cha ugavana. Ikumbuke kwamba sasa ODM imeweza kupoteza umaarufu, ambapo viongozi wengi na hasa Wakenya wengi hawana imani tena na Raila Amolo Odinga, na sasa Babu Owino anaonekana kujipanga kivingine vingine. Sijui kwa maoni yako, nafikiria kwamba iwapo Babu Owino ataweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027 utaweza kumpigia kura au la? Na endapo ataweza kuwania kiti cha ugavana, unafikiria kwamba ataweza kumuondoa Johnson Sakaja kama gavana wa Nairobi? Nipatie maoni yako, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254.